Naitwa Edward Joshua Kakwale, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kutokea wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Tumekaa kimya kwa muda mrefu, kwa hiyo tumeona tuongee na nyinyi juu ya mambo mazito yanayoendelea ndani ya nchi yetu. Jambo kubwa ambalo tunataka tuzungumze, mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, jambo kubwa ambalo tumeona hatulitendei haki, sasa tunataka tulitendee haki, tunataka tuzungumze ni kwamba kumetokea sintofahamu. Ndugu yetu na kaka yetu Bwana Humphrey Polepole alikuwa balozi nchini Cuba, anazua taharuki kwamba mchakato wa kumchagua mgombea wa urais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan hakufuata utaratibu, jambo ambalo si sawa na si kweli, kwa sababu sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi, mkutano mkuu wa CCM Taifa ndio chombo kikubwa cha maamuzi juu ya mstakabali wa chama chetu. Kwa hiyo sisi ndio tuliyeamua kumchagua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mapendekezo mazito, kwa sababu mama huyu Mheshimiwa Samia anatosha na yani anatosha zaidi ya kutosha, kwa sababu alipokea nchi hii katika mazingira magumu. Hebu fikiria katika kipindi kile, na baada ya kupokea nchi hakuteteleka, miradi mizito ameitekeleza, ukiwepo ule mradi mzito wa mkubwa wa Kigogo Busisi, ile daraja amelijenga, ambayo ilikuwa ndani ya mipango ya 2025 ametekeleza. Mradi mkubwa wa SGR sisi wote tunajua umetekelezwa kwa asilimia 80. Saizi unaendelea kutekelezwa kuelekea Mwanza, muda sio mrefu unakamilika. Leo hii ukikaa pale Dodoma unaweza ukaamka saa 11 kamili ukapanda pale ile SGR saa 2 kamili, kama sio saa 1, tuseme saa 1 kamili uko Dar es Salaam. Toka saa 11 masaa 3 uko Dar es Salaam, ukafanya mambo yako kwa shilingi 40,000 tu mpaka 35. Ninachotaka kuzungumza kingine ni kwamba tunawaomba wazee wetu, kuanzia kina mzee wetu baba yetu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu mstaafu wa awamu ya 4, alifanya mambo makubwa sana ndani ya nchi. Kwa hiyo tunamuomba yeye asimjibu Polepole. Tunamuomba kaka yetu mzee wetu mzee Rostam Aziz wala asibabaike na Polepole, kwa sababu Polepole ni mnafiki, anayo yabwabwaja yote, itakiwa yabwabwaje mwanzoni. Aisha lamba asali kwenye ubalozi, kapelekwa wapi, kwenye ubunge, kwenye nini, hakuyasema. Leo hii kwa sababu ya tamaa zao ameanza kutuletea taharuki wa Tanzania, alafu kwa madai ambao hata mtoto mdogo wa shule ya msingi anaweza kumpuuza, kwa sababu unapozungumzia mambo ya CCM mtandao, yeye ni CCM mtandao gani sasa? Kwa hiyo asiwabagaze wazee wetu kwa maslahi yake binafsi. Ndio maana yuko huko nje analamba asali, anatuma, anataka kutuvurugia amani ya nchi yetu. Sisi kama vijana wa Kitanzania na mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, tunataka kusema kwamba tutapambana kwa namna yoyote, kwa namna ya kwamba kuwashawishi wa Tanzania kwa nini wamchague Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki cha pili katika awamu ya 6, kwa sababu huyu mama amefanya kazi kubwa sana. Tunaomba hawa wazee wasiwamjibu hawa, kwa sababu yupo huyu anaitwa Humphrey Polepole kama tulivyomsema, lakini yupo kaka yetu mchungaji wetu anaitwa Askofu Gwajima, mjumbe wa halmashauri kuu wa CCM Taifa. Hawa wanataka kutubagaza, wanataka kuzigawanya kula. Huyu anatokea kanda ya Ziwa, mwingine huyu Polepole anatokea kusini, ni wa hapa Songwe hapa wilaya ya Momba, tena ndio oji yao, japo amekulia Dar es Salaam. Kwa hiyo wanataka kutupeleka peleka, tuanze nyie wazee mjichanganye changanye mjibu ili kutubadilisha upepo. Tunaomba wazee wasimjibu, sisi vijana tutamjibu muda wote Polepole. Na wakati mwingine hakuna haja ya kumjibu huyu, anapayuka payuka tu vitu ambavyo havipo.